Nakumbuka jaji aliniambia pale mahakamani, pale mahakamani. Kaambia Michael, unasikia Kiingereza au Kiswahili? Kaambia nasikia Kiingereza, nasikia Kiswahili. Msikia kwa masikio yako mawili. Kesi hii iliyo mbele ya mahakama. Kesi ile hii, kesi yako hii. Hukumu yake ukishindwa tunakunyonga. Nikasema Mungu wa mbinguni, hii ndio jela. Asilimia nyingi unajua Kenya ni watu weusi. Piga mikwara pale, wakanipiga piga mateke nini nini nini. Lete lete beba nini, lete nini. Unaruka na unanuka raia, unanuka raia, unanuka raia nini?
Wewe mgeni unayekuja kwamba unaambiwa unanuka raia.
Unanuka raia wewe. Kaa kule unanuka raia. Oga kwanza kule. Ah, sema leta shida wewe. Sasa tafanyaje sasa? Kweli ni wenzangu ndio, lakini sasa sababu ni mgeni, wacha ninyenyekee tu kwa leo, lakini tutazoeana tu hapa.
Ndio.
Na hakuna jinsi lingine, hakuna hata kutoa huku ndugu yangu, kama baba yako, mama yako, hakuna. Yesu peke yake atakutoa hapa. Nikasema kweli. Akasema Michael, mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Nimekataa, nikamwambia ilikuwa Ijumaa. Nikakataa. Huyo huyo amekaa miaka na miaka, ameokoka, amekuwa mchungaji ndani ya jela huko huko.
Kama ulibahatika kutizama simulizi ya kijana Mtanzania Michael ambaye alisimulia mkasa wake, maisha yake mpaka kuwa jambazi akiwa huko Nairobi nchini Kenya. Na sasa karibu katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi ya maisha ya Michael baada ya kukamatwa na polisi na kufikishwa mahakamani pamoja na mambo mengine ikiwemo adhabu ya kunyongwa. Karibu umsikilize Michael.
Kesho mahakamani, kwa jibu mashtaka. Naambia hamna shida, twende mahakamani. Asubuhi gari hapa. Wewe Mkamba toka, jambazi toka huko ndani. Toka huko. Fika pale, rudi kwenye gari mahakama. Kafika.
Mkamba ni moja ya kabila ambalo linapatikana Nairobi, Kenya.
Nani?
Mkamba.
Mkamba eh? Mkamba ni kabila moja ambalo linapatikana Kenya. Twende toka huko ndani. Katoka nikaingia kwenye gari kip mahakamani. Kafikisha pale. Kakaa pale nje, nikakaa pale nje. Kaingia sasa, kaingiza ndani ya mahakama. Kasimama kizimbani. Kaambiwa Bwana Michael Musa Kisambo, shtakiwa mbele ya mahakama. Unashtakiwa na wenzako ambao hawako mahakamani kwa kesi ya robbery, kutumia nguvu na silaha. Ndio ama la? Nikamwambia hiyo kule sasa unajua hawaiti sio kama hakimu eti jaji, hapana. Kunaitwa yuaona. Yuaona. Jina maarufu anatumia yuaona. Nikamwambia yuaona mimi si chochote. Kwa sababu ukishasema sijui kuna maelezo mengine unafikiri? Hakuna. Nikamwambia yuaona sijui. Kaandika pale. Haya. Kesi yako baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu ndio kesi nirudi hapa. Akasema eh. Akasema hamna shida. Nikatoka pale nikawekwa pingu. Kapelekwa sasa. Na ujue nilitolewa kituoni nikapelekwa mahakamani, sasa ni wapi?
Karudishwa mabusu.
Rumande sasa. Rumande sasa. Pele hapo. Gari hapa kapelekwa sasa rumande. Kaingizwa jioni jioni kwenye saa 11 hivi nakumbuka nimefika. Kaingizwa bana. Nikasema Mungu wa mbinguni, hii ndio jela. Gonga pale nikafungula mlango hata sijaingiaga maisha yangu yote.
Ukwe kuingiaga jela.
Kagono kaa nikafungula pale. Kucheki namna hii. Ta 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 ta. Yaani nimeingia asilimia nyingi unajua Kenya ni watu weusi. Asilimia kubwa ni watu weusi. Kuingia namna hii, wanaume baba. Ta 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 wamekaa. Mlete huyo, mlete huyo. Ni wenzangu. Lakini sasa unajua hata kama ni jambazi lazima mara ya kwanza utakuwa mgeni utasarenda tu. Nini mikwara teke ngwara chini pia nini nini.
Mule ndani.
Uko ndani sasa nimeingia sasa.
Wenzako wale.
Simshafungia mlango umewekwa na wenzako ndani sasa huko. Piga mikwara pale wakanipiga piga mateke nini nini nini. Lete lete beba nini lete nini. Unaruka unanuka raia unanuka raia unanuka raia nini. Unanuka raia wewe.
Wanakwambia unanuka raia.
Unanuka raia wewe. Kaa pale.
Wenzako mule ndani jela.
Watu wamekaa miaka 8 7 huko ndani, wamekaa huko ndani.
Kwa wewe mgeni unayekuja kwamba unaambiwa unanuka raia.
Ni majambazi tu kama mimi. Unanuka raia wewe. Kaa kule unanuka raia. Oga kwanza kule. Sema leta shida wewe. Sasa tafanyaje sasa? Kweli ni wenzangu ndio, lakini sasa sababu ni mgeni, wacha ninyenyekee tu kwa leo, lakini tutazoeana tu hapa.
Ndio.
Akanikanisa sasa hivi bwana poa, unaitwa nani? Fulani fulani, toka mahali fulani. Amfanya nini bwana? Najua kule wanaita kesi ni ngori. Fanya ngori gani?
Ngori ndo kesi.
Umefanya tukio. Tukio gani? Tukio gani bwana? Ngori gani umeshtakiwa nayo? Kaambia sasa 1 2 3. Akasema kasimulia.
Ukawasimulia.
Sasa wewe mwenzetu usiogope.
Wakakwambia.
Wewe mwenzetu. Sisi tumekaa na miaka 5 6 8 tuko hapo na wasiwasi gani? Usiogope. Maisha hayo ndugu yangu, ndio maisha hayo, usiogope. Na nikasema safi. Nakumbuka jaji aliniambia pale mahakamani.
Pale mahakamani. Kaambia Michael, unasikia Kiingereza au Kiswahili? Kaambia nasikia Kiingereza, nasikia Kiswahili. Msikia kwa masikio yako mawili. Kesi hii iliyo mbele ya mahakama. Kesi ile hii kesi yako hii. Hukumu yake ukishindwa tunakunyonga. Nikamwambia ndio hivyo, hukumu yake ni kunyongwa. Na ndio sheria ya Kenya kutumia silaha mabavu. Mfano sasa hivi kule Kenya hata umnyang'anye mtu hata simu kwa nguvu ni robbery. Chochote utachukua bila idhini ya mtu ni robbery. Na hukumu yake ni kunyongwa. Nikasema ni kunyongwa hii. Kesi aina gani ya kunyongwa hii? Kasema nikaingia nikakaa pale jela sasa nikakaa bana. Tukazoeana pale. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, nashukuru Mungu sana. Nikakuta watumishi wangu ndani bana. Nikasema ha, hata jela kuna watumishi, kuna kanisa.
Watumishi wa?
Ya. Nikasema kweli kweli watu wanachapa injili kule ndani. Nikakuta walokole ambao ni Pentecost yao, nikakuta Waislamu, nikakuta Wasabato, nikakuta na Katoliki. Madhehebu haya manne. Sasa mimi nimetoka hapa, mimi nimetoka hapa 96, mimi yani uzali wangu ni Katoliki. Fika kule ndani. Kagusa bana, nikaona walokole bana ndio wanajiita Pentecost hao, wanapiga injili kule ndani, wanapiga injili, wanahubiri, wanaimba kweli. Nikasema la la, hapa mbona ni kwenyewe sasa, hapa mbona ndio salama sasa. Wanaimba, wanapiga mangoma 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 mangoma. Nimekaa muda hata wiki haijaisha. Hata wiki haijaisha kwanza. Jamaa mwingine bwana. Jamaa mwingine Mkikuyu. Akaniambia Michael, ingia kule ndani bwana. Na pia ni jambazi mwenzangu, ameingia kule ndani.
Mule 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 jela.
Nilikuta huko ndani. Si ingia kule ndani kwa walokole kule. Ingia kwa walokole kule ndani bwana. Nikamwambia si kwa walokole vipi huko? Mangoma namna hii. Nikasema, nikamwambia twende basi. Akasema hapana. Jamaa namkumbuka anaitwa Mshiri. Bahati mbaya alifungwa kunyongwa yeye. Alihukumiwa kunyongwa yeye. Ingia kule, nikamwambia wacha mimi niingie bwana. Tukaingia hapo. Ni jamaa anaitwa Paul. Tukaingia ndani bwana. Jamaa wanaimba, wanahubiri kweli. Wanahubiri kweli. Nikasema sasa hapa ndio mwenyewe sasa. Walipomaliza akaniambia bwana sasa vipi hapa? Wageni jamani mliotutembelea leo? Nikasema wageni wageni wageni. Jamaa akasimama Paul. Karibu bwana. Naitwa nani? Naitwa Paul jina nani? Akaitambulisha pale. Kidogo baada ya kutambulisha pale akasema karibu bwana, kama unataka kuokoka karibu. Jamaa akafikiria fikiria kweli, jamaa akajitokeza akaenda akaokoka pale, akatubishwa pale, akaokoka. Alipookoka sasa na mimi nikaitambulisha, mimi naitwa Michael Musa Kisambo.
Humo humo jela.
Humo jela yeye. Kanisa liko nzuri sana tena safi kabisa, mahali nilimpata Yesu ni huko huko sasa. Nikasema, akaambia unataka kuokoka? Nikamwambia mimi, nikamwambia mchungaji mimi bado. Bado unangoja nini bwana? Unangoja nini ndugu yangu? Hata sisi tulikuwa kama wewe. Na hakuna jinsi lingine, hakuna atakutoa huku ndugu yangu, kama baba yako, mama yako, hakuna, Yesu peke yake atakutoa hapa. Nikasema kweli? Akasema Michael, mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu bwana, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Nimekataa, nikamwambia ilikuwa Ijumaa. Nikakataa. Akasema hapana, mi bado. Roho inaniambia okoka, ingine nasema hapana. Wewe ukiokoka ukitoka nje ile kazi utafanyaje? Tena nawaza nikitoka nirudi. Unaona sasa nawaza nikitoka nirudi.
Uendelee na yale majukumu yako ya.
Ni majukumu yangu. Hili nikaambiwa sasa hivi nikinyongwa je, nimeambiwa ndanyongwa. Sasa najuaje nitatoka? Akili ikafika Jumapili bwana. Fika Jumapili sasa. Sio kanisani tena. Tumetoka kwenye uwanja sasa. Unajua siku hiyo waliookoka sio okoka tumekuwa wengi, kanisa ni ndogo. Tukajaa sasa pale. Yule mchungaji akahubiri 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 akahubiri.
Na mchungaji anatoka humo humo kwenu mahabusu.
Huyo huyo amekaa miaka na miaka ameokoka, amekuwa mchungaji ndani ya jela huko huko. Kwa bwana anataka kumpa Yesu maisha. Ni wakati wake sasa, nafasi jamani ndio hii, nafasi ndio hiyo. Kitu kaniambia Michael toka, Michael toka, Michael toka, Michael toka. Nikatoka bwana. Nikapiga magoti nikatubishwa pale. Ya kushangaza sasa, wakati narudia maneno nyuma na natubishwa sasa, nashindwa kutamka, machozi natoka nalia. Nataka sema Bwana Yesu, nashindwa, machozi natoka sasa. Nikasema kitu gani sasa hivyo hivyo shida shida tu nikatubishwa hivyo. Amen. Nikamaliza. Yeah. Sasa nilipotubishwa pale ndio nikaanza kazi ya huduma jela sasa. Sasa tukaanza kazi ya huduma jela, ndio nikaanzia maisha yangu wokovu ndani ya jela sasa. Tukaanza kuhubiri sisi kwa sisi, tunahubiri kule, tunatoka nje pale, tunahubiri pale nje, tunahubiri tena wenzetu, tunahubiri jamani okokeni okokeni, tunahubiria wenzetu ndani kwa ndani ya jela, ndani kwa ndani. Saa nyingine mchungaji anatoka nje pale, anakuja ndani ya jela, mchungaji kutoka nje sasa. Anakuja, anatuhubiria pale.
Siku katikati tunahubiriana sisi kwa hivyo hivyo hivyo, tukaanza huduma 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 huduma. Sasa nikachaguliwa mchungaji mdogo sasa, mchungaji msaidizi ndani ya jela. Nikaanza maisha, nikaanza utumishi, nikaanzia pale pale. Sasa nilikuwa siku nakumbuka nalala, wakati nalala namna hii sasa nimeshaokoka, maono anakuja sasa. Nahubiri, nimeshika mic. Nikasema Mungu, na iwe hivyo hivyo. Na iwe hivyo hivyo, nisirudi nyuma na huduma niendelee moja kwa moja. Basi tukahubiri pale. Kesi ikaanza. Kesi ikaanza sasa.
Miezi mitatu ikiwa imekwisha.
Nimefika kesi ikaanza. Na kabla ya kesi, si niko ndani tayari eh? Nikasikia jina naitwa. Jina naitwa sasa. Kabla ya kesi ijaanza, nasikia jina naitwa. Michael Musa, Michael. Askari ameingia kule jela. Michael Musa Kisambu, Michael Musa Kisambu. Nikasikia kuna mtu ananiita huku nani? Bwana jina langu kule. Kuna mtu amekuja kunitazama leo nini? Niletoa hata sabuni na mafuta ya kujipaka nini? Kidogo nikasikia, nikamwambia afande vipi? Bwana kama jina langu. Unaitwa nani? Michael Musa. Kanipiga mgongo. Twende kule unaitwa kule. Sikuuliza nani. Akasema nani leo kule. La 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 la. Kufika tu pale sasa, pale mahali unaenda watu wanaenda kuona watu wao. Kupiga macho kwenye senyenge kwenye waya namna hii. Tajiri manager na tajiri tulimuibia amekuja.
Ndio mwibie magari. Aliyekuwa bosi wako.
Bosi wangu amesikia fununu jamaa ameshikwa na kesi nyingine yuko kule ndani. Jamaa akasema, ule bosi akasema acha nikahakikishe kama ni yeye kweli. Ndio akafika pale kwa sababu nasikia kuna mtu huko sasa, mimi lazima atoe maelezo kule. Kuna mtu mmoja mbili tatu kwenye faili yenu yupo. Kuna kweli? Yuko hapa. Akatoa maelezo kule sasa nilikaja kuitwa bwana. Nikafika kucheka namna hii. La la la. Nikasema basi kesi nyingine hii hapa imeshazaliwa nyingine. Manager akaja. Michael vipi? Salama namna gani? Nikamwambia salama. Huko huku. Kaambia niko huku. Mna muda gani? Kaambia na muda hapa. Akaona hajaongea maswali nyingi. Mmoja kudhibitisha kama ni mimi. Akaondoka. Akaja bosi. Michael. Jambo, jambo mzee. Habari nzuri. Huko huku. Kaambia niko huku. Unanijua? Kaambia sikujui. Unanijua sikujui.
Na alikuwa bosi wako.
Bosi wangu sikujui. Akaondoka zake. Sikutoka swali mingi, nikachelewa nikaenda kule rumande sasa, kule huko rumande sasa. Hakuna maswali mingi. Kazi siku tatu. Jina naitwa. Ile kesi si bado kesi sijaanza, nikaitwa jina. Eti natakiwa mahakamani. Mahakamani miezi 3 bado, mbona hii kwa inaenda kuongeza kesi nyingine. Fika mahakamani pale kama kizimbani. Michael Musa Kisambu, mshtakiwa mbele ya mahakama. Tumekuita mahakamani ghafla, una kesi nyingine, lakini tumekuita kwa uchunguzi wa kesi nyingine ambayo inahusiana na wewe. Kwa leo utaenda rumande, utachukuliwa na maskari hapa Masaidi, utapelekwa ofisi ya upelelezi kwa kesi nyingine inahusiana na wewe. Nikisikia CID na wajua jamaa, mimi nawajua. Jamaa nawajua wale. Kwa kupiga na kukuharibu ni jamaa hatari sana. Nikainua mkono juu. Nikamwambia Yohana, naomba kama naenda kwenye upelelezi naomba niwe salama.
Ukamwambia jaji.
Jaji, nikamwambia jaji naomba niwe salama. Akaniambia hamna shida. Katoa angalizo kwanza, katoa. Nenda jamani wabaya nawajua, mimi sinawafahamu. Nawajua jamaa kukushika. Yaani hata kama hujaiba utasema nimeiba.
Hakuna rangi na chao.
Hakuna rangi utaacha kuona. Kama ni umeme utapigwa shoku, kila kitu mimi sinaonaga wanateswa. Unapigwa sawa sawa. Nashukuru Mungu akanichukua bwana. Kawekwa pingu. Na kumbe siku ile kwanza pingu walishamaliza pingu. Wakatoa mkanda suruali. Sijui walitoa wapi, sijui walitoa wakafunga na kanifunga na mkanda suruali. Akachukua gari, ngojea gari hiji. Akachukua tu Costa. Twende njiani hiyo hiyo. Kanipakia. Hao kaingizwa bwana kwenye ofisi yao sasa. Ta, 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 kwenye chumba chao mzee. Kakuta dada mwingine pale. Mdada tu. Akaniambia, afande ndio huyo hapa tumempata. Ndio huyu. Yaani huyu anasumbua miaka yote sisi huyu. Ndio anasumbua miaka yote huyu. Nafikiri mtu mkubwa sana kututisha. Wewe unafuta shindana mkono wa serikali wewe. Pelekeni huko ndani mshughulikieni huyu. Atoe taarifa kamili. Sema hapa sasa, kama iko hapa. Hapa sasa. Hakuna rangi taacha kuona kwa hao watu. Jamvaa suti zao bana.
Na kule mwanzo mahakamani ndio tahadhari kwamba niwe salama.
Nitaangaliza mimi nawajua, nawajua jamaa kushika utasema, yaani utasema.
Ndio.
Nikasema sasa kasha bana, Michael, habari yako mzuri bana. Ase. Nataka utueleze. Moja, usifiche chochote. Tueleze, nataka usalama wako usitueleze. Akasema hapo.
Sasa nikaanza kutoboa siri, mbona taanza kutaja sasa itakuwa namna gani huko ndani? Nikasema hapana, wacha nikae ngumu. Sisemi chochote chatokea kitazaliwa leo kizaliwa hapa. Mimi nikaa ngumu nani, nikasema kaza tueleze bana. Iko 1 2 3, nikaona akapiga simu. Napigia wa bosi wewe. Tumeshamleta yuko hapa. Tuko naye hapa, tumeshamchukua mahakamani yuko hapa. Ah, kaka kidogo. Bosi na mke wake hao hapa tip umetua. Futa pale bwana. Sasa ndio huyu hapa bwana. Cheki namna hii. Bwana Michael, tueleze. Magari ya mzee mlipeleka wapi? Bunduki ya mzee mlipeleka wapi? Risasi 100 mlipeleka wapi? Lakini sana sana mzee anachotaka, mzee anacholilia, bunduki yake na magari mlipeleka wapi tu. Hiyo ingine achana naye. Gari na bunduki anataka. Hataki chochote. Mzee anauliza pale, mzee Michael, Michael tuambie bwana. Sisi hatuna shida na wewe. Mama ananiambia Michael, wewe hatuna shida na wewe. Hatuna shida na wewe bana. Hatuna shida na wewe. Hatuna shida na wewe. Wewe tuambie magari mlipeleka wapi? Kwanza nasikia wewe ndio ulikuwa na bunduki. Nikamwambia madam, samehe, mimi sijui chochote. Kwanza nimeshikwa niko hapa, sijui kosa silijui, lakini vile unaniona hapa, kosa mimi sijui. Ati kosa hujui? Mbona uliondoka wakati kulibiwa wale uliondoka? Si ungeoja pale, kwani uliondoka kwa nani? Kaambia hujui sio? Ilikuwa ni ngoje nini? Sijui nani wakaanza kutisha pale. Yule askari akaniambia, sema iko, wewe tueleze bana. Hii kitu unajua wewe, hii kitu unajua wewe. Akatoa radio call yake. Kama Michael, hii ni radio call. Nikamwambia Michael, linda hii radio call. Ukalinda iko, tukakuta radio call hakuna na wewe haupo. Nani amechukua? Radio call hakuna, wewe haupo. Nani amechukua? Nikamwambia afande, hiyo kitu mnani hoji hapa. Mimi sijui chochote. Mimi najua kwamba ni kweli nilikuwa katika lindo, lakini uliza kijana huyu mzee Vincent alifanya nini? Nikaingiza gia pale nini na nini. Sasa kwa ujumla nilikataa moja kwa moja, nilikataa tu kwa ujumla, nilikataa. Wakaniambia, ah, unakataa sio? Wewe unaishi wapi? Nikamwambia naishi Kangemi. Kangemi eh. Ah. Wakapanga sasa akasema sasa gari inaye mafuta? Afande naye mafuta. Haya maskari, hebu chukua maskari sita. Chukua maskari sita hapo. Mtendeni kwa huyu jamaa huko mahali anaishi. Cha, nikasema napelekwa wapi sasa jamaa? Unataka kunimaliza ni? Maskari watatu nyuma, mbele watatu. Dereva wanne. Twende. Kakalishwa gari ase, tueleze. Siko ndani ya gari wananipeleleza. Tueleze bwana. Sasa sasa hajamfikisha kwangu ule mtaa mahali naishi sasa.
Wanakupeleka nyumbani kwako hapo.
Eti niende kaonyesha wale wenzangu ambao tuliiba nao. Kwanza watu, mimi sikukataa, wewe utakataa, twendeni tu. Mafuta si yakwenda shida gani, twendeni. Wakanitembeza Jumatatu hiyo. Wakanitembeza wakanizungusha we. Hakuna kitu. Jumanne hivyo bwana nibembeleza, nibembeleza, nibembeleza. Hakuna, nimekataa moja kwa moja. Nimekataa full. Sisemi chochote, nasema kama nikufa nikufe peke yangu. Na hii kesi kama itaninyonga ninyonge peke yangu.
Kiapo hicho mlikula.
Nimesimamia kabisa, nimesimamia. Basi. Ikafika pale sasa, wakakata, ah, huyu jamaa hamna kitu bana, twendeni tezeni bana. Hiyo ni Ijumaa sasa. Kapelekwa nikarudishwa kule sasa. Sasa mahakamani unajua sasa kesi sasa zimekuwa mbili tayari. Kwamba bana una kesi nyingine, majibu chamba nimekataa moja kwa moja, nimekataa kabisa moja kwa moja. Nimekataa. Yaani nimekataa, nimesimamia tu, nimesimama pale pale sijui. Basi. Kesi ikaanza sasa. Kesi ndio ikaanza. Tukaanza na kesi hii. Kesi hii ya magari nikaanza nayo.
Ndio ulikuwa unatafuta hadi kwenye magazeti.
Kaanza nayo sasa. Somesha pale. Michael Musa Kisambu, mashahidi wakaja. Cheki kwenye faili, mashahidi wako 10. 10 hawa sasa hawa. Nimekaa nimeshawasoma. Nimeshakaa nao, unajua uzuri kwele unachukua maelezo ile, unajua kukibiwa hapa, si unapeleka taarifa polisi. Taarifa zako zinachukuliwa. Zile taarifa zao unapewa sasa, wewe mwenyewe unapewa zile taarifa zao zote. Unakuwa nazo. Sasa nicheze na hao jamaa akili hao. Nicheze na hao jamaa akili. Wa jamaa wako ndani wataalamu kule. Ta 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 wataalamu kusuka kesi. Wako.
Mabusu wenzako?
Wataalamu wako bana. Sasa nikasema Mungu, ushauri nikasema Mungu nisaidie.
Wanakupa ushauri na wewe.
Nimeokoka.
Umeokoka ukiwa jela.
Nimekuwa nikiwa jela. Nikatubishwa nikaokoka. Kesi imeanza sasa. Nikamwambia Mungu, najua katika Warumi 8 nasema hakuna hukumu ya adhabu kwa yote aliyo ndani ya Kristo Yesu. Na mimi sasa nampiga Mungu na maandiko tu sasa. Kama maandiko si ya Mungu na Yesu ndio hivyo hivyo. Maana nimekusudia nikasema sitarudi nyuma. Ni hata nikitoka sitagusa ya mtu chochote, na nimeamua kutumikia wewe.
Nikamwambia Mungu sasa wewe neno lako namwambia kwa maandiko tu Mungu, naomba maandiko tu, naomba maandiko tu. Mungu 1 2 3, kesi kaanza. Sasa nikacheki nikasema jamaa, huyu jamaa vile polisi vile alivyoandika polisi mimi sinasoma. Naandika pale nasoma amesema hivi kwamba waliingia wangapi, alivaa nini nini na nini. Sasa tumefika mahakamani sasa. Anaanza maelezo. Bwana nilimuona sijui walikuja saa ngapi ya usiku. Mimi naangalia hata maelezo yake sinaangalia hapa. Amekuja pale sijui saa ngapi na nini na nini. Oh, na sasa nikiangalia hapa bwana maelezo ni tofauti. Mahali tu amenani hii, mahali tu amekosea, mimi nainua mkono juu. Naambia Yohana. Faili namba fulani mstari fulani hebu tena uzuri na jaji anaye ya yule jamaa.
Naye anafuatilia.
Anafuatilia yeye. Namshikia hapo naambia faili namba fulani mstari fulani hebu angalia. Hapa anasema walikuja watu 7, hapa leo anasema walikuwa 10. Hapo inaendaje? Na jaji naangalia. Hapa sasa anaweka max. Hivyo tunaenda hivyo hivyo. Sasa ikawa na wachukulia hivyo hivyo. Na wagongelea msumari hapo hapo kwenye hizo faili sasa. Sasa ikawa tumemaliza sasa, tumeshamaliza mashahidi. Akabaki shahidi huyu mmoja, tumesha kesi na hao. Nikasema nikamaliza sasa. Kwa mashahidi wameisha sikasimamisha kesi. Sasa tunangoja hukumu sasa. Nishamaliza na kesi na wao. Napiga mahesabu nikasema hapa sijafaulu kweli kwenye kesi. Nacheza tu na faili. Mbona kama ni nikasema basi tatokea litokea sasa huko. Nikasema sawa. Kwa kesi nao tayari maliza tayari. Tajiri na kila kitu tumesha kesi nao tayari. Na mahakamani wanaangalia mtu aliye kwenye tukio ndo analenga sana. Lakini yule kuambiwa kwanza tajiri alikuja sema pale kotini, hata yule hata mama na mzee alipoongea pale aliuliza tena jaji, mlikuwa kwenye tukio wakati inatokea? Akasema tulikuwa ng'ambo. Elezea tu hivyo au hata usiku kwenye kesi. Kwa sababu hawako kwenye tukio, walio tukio ni hawa hapa. Hawa wana uzito sana, sikujali na hawa. Nilikuwa na dini hawa sana hawa wafanyakazi hao. Kumaliza hao basi. Kafika hukumu sasa. Sasa nikamwambia jitetee. Nikamwambia jitetee. Sasa jambo kule ndani akaniambia sasa unapoenda kujitetea, acha kusema sijui na watoto 10, unajitetea bana, usiende sema kitu ya point.
Na busu wenzako mle ndani.
Sasa kitu ya point ni ipi sasa? Sasa kitu ni hizi. Sasa ukienda kusema sijui na watoto 10, sijui ni mama, akasema yeye kusaidie. Sema kitu yenye point. Nikasema sasa nitasema kitu yenye point ni ipi? Kajitetee kwa mbele ya mahakama. Nikasema nikapiga akili. Mimi naona tu maarifa ni Mungu atanipa. Mimi najua tu Mungu atalinipa. Mimi najua tu ni Mungu alinipa kabisa. Mimi najua ni Mungu. Sijui niingilie gia namna gani. Yule nikakwama na yule shahidi ambaye hajaja. Kijana wa hiyo nyumba. Huyu Vincent hajaja kwenye kesi siku hiyo.
Ambaye ulimuingiza kwamba muulizeni Vincent anajua hii mambo.
Nikamwambia Yohana, nakumbuka mashahidi kwenye kesi walikuwa 10. Na mmoja huyu Vincent kwenye kesi, huyu Vincent hajaja kwenye kesi. Kwanza taarifa ninavyosikia ametoroka. Na kama ametoroka, na mwanzoni nilivyosema kwamba huyu mtu Yohana, mimi nilikuwa mfanyakazi pale kweli. Lakini kufika saa 7 ya usiku huyu kijana aligonga geti. Alipogonga geti nikafungua geti. Nilipofungua geti akaniambia, "Oh, wewe Michael umekuja kulala hapa. Nimegonga geti muda mrefu, umekuja kulala hapa. Sasa nakupa angalizo. Ukitaka maisha yako kaa hapa. Ukitaka maisha yako iwe salama kaa hapa. Na kama unataka maisha yako mazuri ondoka. Lakini ukitaka maisha yako mabaya utajua mwenyewe." Kama Yohana mimi nikaona jambo amenitishia. Hebu acha niache kazi yao mimi niondoke zangu. Lakini usiku nasikia kumevunjwa.
Na ukweli ni kwamba hakukwambia hivyo huyo kijana.
Hakuna chochote, mimi najitetea mbele ya mahakama, mimi sieti chochote kwanza. Nikamwambia Yohana, basi mimi kitu naomba tu huyu hao watu walete kijana wao. Kumbe kijana siku ile kumeibiwa tu na yeye akaingia mitini. Akatoroka akaogopa. Sababu ni huyu kijana anamuita mama mkubwa. Ni mama, sio mama huyu kijana ni mama mkubwa sasa. Mama mkubwa wake.
Kwa ni ndugu kwenye familia pale.
Hiyo familia hiyo. Vincent akatoroka akaondoka. Sasa kwenye kesi ya jaji mpaka tukumaliza, nasikia ametoroka. Wakaitwa wale wazazi, akamwambia Vincent yuko wapi? Oh, Vincent aliondoka kwa mazingira tujui alitoroka namna gani na gani. Haya, mletee kwenye kesi. Kwa sababu mshtakiwa anasema kwamba kijana ndo alimfukuza ndio kukaibiwa. Labda alisuka mpango na majambazi yeye aondoka ibe. Haya. Akasema sawa, tutamtafuta tutamleta. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Muda nenda mahakamani? Hakuna. Hamna, hakuna. Hakuna. Nikainua mkono juu nikamwambia Yohana.
Yona ni nani?
Yohana jaji sasa. Yohana naomba. Huyu kama hataki kumleta,
Yaani jaji kule ndo mnaita Yona.
Yuaona Yuaona.
Yona au Yona? Yuaona, okay.
Yuaona ndio tunamuita jaji. Kaambia yuaona, naomba sana. Kama hataki kumleta huyu mtu, huyu kijana wao, naomba mimi ni kesi hukumu yangu tu itolewe. Nijue kinachoendelea, kama naachiliwa ama namna gani, hukumu yangu endelee tu. Basi nikajitetea pale, akasema haya, tunawapa siku 3 mlete huyu kijana. Mwenda mashtaka akaambia haya sawa sawa. Fika ile siku hakuna. Nikaona jaji akafanya sasa. Mashahidi mwisho ni hapa. Akapiga mstari pale kwenye faili yake kwamba kesi yako imeishia hapa, hakuna ushahidi unaendelea tena huku chini. Basi. Akaniambia Michael, hukumu yako baada ya mwezi mmoja.
Yuaona nakwambia.
Hukumu yako sasa Vincent si ajaja? Akaambiwa sasa hakuna kesi nyingine.
Vincent ambaye wewe mwenyewe umemtengenezea mazingira kumuingiza kwenye
Kwenye kesi sasa kwamba kwa nini, maana yeye ndo ametunga uwizi. Kwa nini anifukuze mimi usiku? Kwenye kesi mbona yuko alitoroka? Basi huyo ndo alihusika, sio mimi.
Na wewe ndio umetengeneza hiyo.
Nikatengeneza tu, sijui akili ilikuja namna gani sijui pale. Basi akamwambia pasi, nikakaa mwezi mmoja. Nikaenda mahakamani sasa. Fika mahakamani pale ndio hukumu sasa inatolewa. Nikasema sasa leo Mungu nisaidie. Mambo ni mawili. Kuachiliwa ama kitatolewa kitokee kule alivyosema wao. Sitaki kuongea hiyo. Nikasikia bwana haya tumeenda na kesi, watu wengine wameshamaliza kesi zao zimeshaisha tayari. Nikaitwa mimi sasa. Michael Musa Kisambo ingia. Kuingia ndani nikarudi kwanza kidogo, nikarudi nyuma. Askari akanivuta nyuma. Nimepewa ulinzi, maaskari ni kama nyuki. Ulinzi niliopewa kunilinda.
Wanakulinda.
Hii kesi yetu ni mbaya ndugu yangu, kesi unalindwa kama sijui mheshimiwa gani. Nalindwa kweli yani, kiangalia hivi. Koti nzima maaskari wamezunguka. Sababu ni hukumu ya kunyonga mtu huko ndani. Ulinzi huko maaskari nyuma, maaskari magereza wamekaa namna hii. Nikasikia rudi ndani kidogo, kumbe kuna jamaa anahukumiwa sasa, hukumu yake ilikuwa haijamaliziwa. Sasa kuna kauli wanasemaga wale maaskari jela kwamba ukishanyongwa nasikia jamaa ametekiwa. Jamaa ametekiwa, jamaa ametekiwa. Sasa tunapishana mna mlangoni na yule jamaa ambaye hukumu yake inatoka. Nisikia askari anasema, "Ase mchukueni jamaa ameshatekiwa huyo." Tatu tatu kusikia jamaa, nasikia jamaa ameshanyongwa.
Kwa ndio hukumu ya kunyongwa.
Jamaa ameshanyongwa tayari, sema mhifadhini mahali pazuri jamaa. Na anatoka hivyo sasa. Na maskari akasema ameshatekiwa huyo. Sasa si maana sema mtu ameshanyongwa sasa si mko mikononi mwa serikali sasa tayari sasa yeye pale tayari. Sasa mimi ndio naingia sasa. Kasema kizimbani. Wakasoma kesi, wakasoma kesi, wakasoma kesi, wakasoma kesi, wakasoma kesi, wakasoma kesi, wakasoma kesi. Ni sali moja nimesimama pale, nakumbuka ni sali moja. Alipomaliza sasa kusoma kesi, hukumu inatolewa sasa. Nikasema kweli hata kama kuna Mungu lakini kuna kitu ilikuja tumboni huku. Hukumu itaamuliwa namna gani? Hukumu itaamuliwa namna gani hii hukumu leo? Ni kunyongwa na achiliwa. Mungu nisaidie. Mungu nikumbuke. Jamaa akasema tu pale. Kasikia jaji akasema haya, kutokana na sheria ya Kenya ya mwaka fulani kifungu fulani mshtakiwa mbele ya mahakama. Nikasema Mungu wa mbinguni, nini natokea hapa leo? Mpaka nashindwa nasema anamaliza, nangoja anamalizia nini? Amenyongwa, nimeachiliwa. Na ngoja kitu kinatokea pale. Mshtakiwa mbele ya mahakama, mahakama hii inamwachilia kwa kifungu, mahakama inamwachilia kwa kifungu akasema kwamba kutokana na sheria ya Kenya ya mwaka fulani mwaka fulani, mshtakiwa anaachiliwa kwa kifungu 210 benefit of doubt. Kwa leo mshtakiwa kama hauna kesi nyingine uko huru. Yani maana benefit of doubt, yani kudoubt ni kitu ile kesi ya yule jamaa yule Vincent sasa. Si doubt hiyo kwamba huyu jamaa mbona hajaja? Ama tajiri hao wanamsingizia huyu jamaa kweli nini? Mbona Vincent hajaji kwenye kesi? Ile doubt niliingiza pale, Mungu anisaidia nikatoka kwa njia hiyo. Nikatoka kwa pale sasa. Nikasikia huna kesi, nenda nyumbani. Sasa pale pale nikashushwa pale, nikawekwa pingu pale mara moja tu pale. Na kwanza pingu ilishakuwa naye tu pale, kusema unaye pingu pale pale unasema pale. Ndio nikasema mama, huyu jaji ameniachilia kweli? Nikaangalia, anaandika tu pale, anazidi kuandika, anazidi kuandika. Ndio askari jela akaniambia, akanipiga mgongo huko. Twende bwana, nini unafanya? Twende. Nikatoka sasa pale, chapa nikatoka. Mara moja tu kwenye gari. Sikucheleweshwa. Kwenye gari moja tap na kuondolewa moja kwa moja hapo. Safari sasa. Ni jioni, wenzangu wameshaondoka, wale kesi wameshaondoka tayari wameenda. Tukaondoka moja kwa moja mpaka fika pale magerezani sasa. Sio shangwe na nderemo kule ndani ndugu yangu. Pastor sasa wanaita pastor kule ndani. Pastor, pastor, pastor ameachiliwa, pastor ameachiliwa. Kumbe kuna kesi nyingine, pastor ameachiliwa, pastor ameachiliwa, pastor ameachiliwa.
Na hii umeachiliwa ni hii kesi ya pili.
Kesi ya kwanza.
Ya kwanza si ile ya Shelley.
Ya kwanza ni ya gari.
Ya kwanza ni ya gari.
Tulianza na hii. Ya sheli ni ya mwisho.
Okay.
Sababu
Kwa hapo kwa umeachiliwa huru kwa kesi ya gari.
kazi ya gari imeniachia huru. Nikasema Mungu ni mkubwa kweli. Sababu ile maskari tukati tunakuja huko, ananiambia, namkumbuka askari mwingine ananiambia, ya fulani mtaita hivi, ananiambia, "Se, wewe Mkamba, hii kesi mbili wewe. Wewe moja na kunyonga, moja na kuachia." Nikamwambia wewe sio Mungu ndugu. Naambia wewe sio Mungu. Mimi naachiwa na zote na imani natoka mimi. Wewe Mkamba utatoka? Huna wakili, huna hela, wale majamaa wana hela, wale wameshaungana, wao wanaenda kunyongwa. Moja na kuachia, moja na kunyongwa. Akasema bwana Mungu ndio muamuzi. Basi nikatoka bana, nikafika magerezani pale. Nikashukuru Mungu, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, umenitoa kwenye hii. Mwaka umeisha. Hapo nimeshamaliza hii kesi, imaliza mwaka. Mwaka mmoja ukaisha. Sasa nikaingia sasa kesi nyingine sasa. 2012 sasa. Nikaanza kesi nyingine hii ya petroli sasa. Hii imeshanitema tayari, imeshanitoka. Nikapiga magoti usiku, nikamwambia Mungu, kesi inaanza wiki ijayo. Hii ya Shell. Sasa Mungu, kama umemaliza hii, utashindwa hii? Mungu nisaidie. Kaanza kesi nyingine ya petroli sasa. Mashahidi wakaja 10. Nikasema hapa tutapambana. Nipata ujasiri sasa. Hii imeniachilia. Hii moja nipata ujasiri sasa. Naomba tuombe Mungu. Tunaomba Mungu usiku. Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu.
Jela mule mule.
Tunaomba Mungu jela huko. Tunaomba Mungu. Kesi ikaanza bwana. Wakaleta jamaa hawa. Nakumbuka manager wa petroli dada akaletwa, ile mama na vijana wawili wakaleta mahakamani. Wakatoa ushahidi sasa. Ninayo faili zao tayari. Faili zao ninazo sasa. Vijana wa Kikamba wameletwa pale na namulika tu na wajua. Wakatoa kesi yao, wakaeleza maelezo yao. Manager akaanza. Bwana, oh sijui 1 2 3 nini, akaulizwa na jaji. Unamjua ile mbele ya mahakama? Akasema kumjua simjui, ila tu nisikia kuna mtu alishikwa pale kwenye petroli yuko mahakamani ndio nimekuja hapa. Kwa hiyo humjua alomfahamu? Nikamwambia simfahamu. Sasa jaji akaniambia una swali na huyu? Nikamwambia yona na swali gani mtu anijui? Yaani nikamaliza mkato. Sasa mtu amsema kujui na maswali gani na yeye? Nikamwambia yoona sina swali. Akaondoka zake. Na deal na hao vijana sasa. Vijana tuliowafunga hao walikuwa wawili. Kwa kesi nao ya kwanza sasa tukaanza naye. Bwana sijui 1 2 3, akatoa maelezo yao pale. Na nukuu maelezo yao pale. Na nukuu maelezo yao. Ha, una swali? Nauliza swali. Eti ndugu fulani hivi na hivi na hivi namna gani ni? Sasa mimi sinaangalia pale na nukuu maelezo yao. Na tiki tu pale. Maelezo yao na tiki. Nikiona amekosea na inua mikono. Ndio nilikuwa sasa sina njia nyingine. Kesi ni kweli nimeshikwa. Hivi hivi kama utasema ni kama ni wewe. Umeshikwa kweli, sio umesingiziwa. Yaani si Mungu anakusaidia tu, unapenya kwa njia tu za kibahati bahati tu. So ungekuwa umesingiziwa afadhali. Sasa ni kitu ya kweli. Umefanyika kweli. Wanajua ni wewe kabisa. Sasa ni njia gani? Kama Mungu ingia tu, ingilia tu. Wewe ngambia Mungu ingilia tu kati hapo hapo. Hivyo hivyo tukamaliza, tukafanya kesi na vijana wawili. Sasa wengine kwenu wanakuja ndugu yangu. Hao wengine hawaji. Na ngoja watu hawaji. Kesi inaenda mahakamani, nasikia oh wamesafiri, sijui wagonjwa, wamesafiri, sijui wagonjwa. Mwaka unaenda kuisha. Nikainua mikono juu kwa jaji. Na una shida gani? Nikamwambia Yohana, mimi na shida. Ni muda mrefu nimekuja hapa. Nasikia tu wamesafiri, wagonjwa, wamesafiri, wagonjwa, wamesafiri, wagonjwa. Naomba nisaidie mahakama hii. Jela maisha sio mazuri. Unavyofahamu, sijui kama umeenda jela huko jela, mimi sijui kama umefika, lakini maisha ya jela sio mazuri. Naomba mwende mashtaka afanye bidii alete hao watu tukesi nao basi tumalize hii kesi, mimi nazidi kuumia kule. Nimalize hii kesi imekaa sana, yoona hii kesi imekaa sana, mwaka unaisha. Hao watu nimekuja trip ngapi hapo, watu hawaji, nisaidieni, ni mahakama nisaidie, naomba mahakama nisaidie. Nikalia pale. Pale uko huru kuongea uzuri pale, unafungua moja moja. Jaji akanisaidia. Akamwambia mwende mashtaka, unasikia? Naomba nakupa siku ngapi? Tena Mungu akaingia kwa yule jaji akamwambia nakupa siku 3. Siku ya kwanza walete sijui kadhaa, walete siku ya tatu malizie, tumalize kesi. Hii kesi imekaa sana hapa. Sitaki mimi mambo ya sijui ni mambo sina magani. Sitaki hiyo maneno mimi. Akasema Mungu asante sana. Nikamwambia Mungu asante. Nikakaa wiki, nikaenda. Wakaitwa fulani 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 mpaka maaskari walionishika ambao ni walikuwa kama kwenye kesi walikuwa kama watu kama sio watatu wanne. Hakuna ile kuja hata moja kutoa ushahidi mbele ya mahakama. Nikamwambia Mungu, kama wanakuja waje, lakini kama hawapo, nikamwambia Mungu, unajua pale mahakamani shida ni kwamba naonaga kuna wenzangu wanasemaga agongwe na gari ama afe shahidi afe. Nikamwambia Mungu, asife hata huyu, asife hata moja, waje wote kama wanakuja, na kama hawaji wakae huko huko.
Siombe mtu afya, hapana. Kama kuja aje. Na kama haji akae huko huko. Tukesi na tumalize. Ili mkono wako kwani Mungu ataonekana, Mungu ataonekanaje sasa? Mungu atajulikanaje wewe ni Mungu umetenda? Waje wote tukesi nao waone ninavyotoka mimi sasa. Tukakaa siku ya kwanza. Wiki ya kwanza kwenda hawapo, akaitwa. Nikaona mkono juu nikamwambia yoona mbaki siku mbili. Naomba muende mashtaka alete hao watu. Akasema shida watakuja, watakuja. Kakaa wiki, nikaenda wiki ya pili. Wakaitwa hamna. Wiki ya tatu nikaenda sasa. Nikajua sasa hapa leo. Leo ndio naenda kungurumisha vitu huko. Tamsumbua jaji kwamba ndio mwisho leo, kama wamekuja tukasema nao, kama hawajaja na inua mkono ampewa siku tatu. Fika pale. Wakaitwa wote. Hamna. Kupiga macho kule mbele nikamwona ile nani anasimamia kesi yangu askari yule. Ameshika mikono namna hii. Ah, nikamwambia ndio umekuja. Njoo, hamna kitu, tutakesi na wewe moja. Wewe huwezi kunisumbua. Tutakesi na wewe. Kufika kwa wale maaskari kuitwa. Kwani hata anakuja? Jamaa amekaa tu namna hii. Anaitwa jina hakuna, amegandamiza hapo hapo, amesimama hapo hapo. Nikamwambia Mungu, acha kae pale pale. Jaji akapiga mstari kwenye faili yake tu tap. Ushahidi mwingine hamna. Wiki ijayo hukumu. Mara moja tu akamaliza pale. Wiki ijayo hukumu. Kufunga faili pale.
Tufupishe hii ilikuja baada ya hiyo kwenye hukumu ikawaje?
Ndio sasa ndio hukumu sasa ikatolewa. Kwa hiyo wiki nilipoenda sasa, kaniambia sasa. Akafika tu ingia tu mahakama. Kwanza kwa hii hawakuchelewa. Alisema tu mshtakiwa mbele ya mahakama. Mahakama hii inakuchelewa kwa kifungu 215 kwa ushahidi ambao hujakamilika. Uko huru kwenda nyumbani. Hapo hapo tukamalizia hapo hapo. Sasa ndio nikatoka pale moja pale nikachukua maskari kwenye gari, ile basi lao kubwa, nikaingizwa ndani mara moja, nikapelekwa kituoni. Jioni nikapelekwa pale, fika pale nikataka kuchukua vitu vyangu pale, mabegi, vitabu nini, kuna kabrashani nikachukua pale, kila kitu nikaondoka pale nikachukua.
Wakati uko umekaa ndani kwa muda gani?
Miaka miwili.
Okay. Mwanzo ulisema kwamba ulikuwa na familia Tanzania. Wakati unaondoka hiyo 98 uliacha mke na mtoto. Na ukafika Nairobi ukapata mama mwingine. Wakati huo familia yako huku Tanzania ilikuwaje? Na wakati huo ni mwaka 2012 na uliondoka 98 huku.
Huku sasa nilipoacha huku ndio nilipo Karatu nawasiliana. Lakini sasa nilipoingia Nairobi mawasiliano ikaisha, na nyumbani kwanza akili ya nyumbani hakuna kabisa.
Mawasiliano yakaje? Na vipi yule mwanamke wako wa Nairobi?
Sasa ndio sasa nilipomoa kule, wakati nilikuwa ndani alienda kwao. Nilienda kwao nikakaa jela hiyo miaka miwili nilipomaliza nikapata mawasiliano sasa. Ndio nikaenda kwao sasa kumkuta kule. Yuko kwao vijijini. Kakaa kule nikauliza namna gani nimetoka, twende basi nyumbani. Sasa akili ya kuja nyumbani sasa imefunguka. Wakati ule wakati niko kwenye dunia kule akili ilikuwa hakuna. Lakini sasa nilipookoka tayari kila kitu, akili nikaenda nyumbani nikamwambia twende. Akamwambia watoto wanasoma sasa, najua kisomo kule iko juu sana. Watoto wanasoma huko sasa itakuwa namna gani? Huko hamna.
Uko unataka kwamba yule mwanamke wako wa Kenya aje Tanzania?
Sasa nilipotoka jela nilikuwa sasa aje huko sasa.
Yeah.
Tuje naye huko.
Baada ya kutoka jela, vipi wale wenzako ambao mlikuwa nao kwenye kundi ambao mlikuwa mnafanya matukio ya kihalifu, uliweza kuonana nao?
Nilipotoka sasa kati ya wale nane ambao tulikuwa nao wamebaki hao.
Wawili.
Watano wote wamekufa. Wote. Sasa wenyewe waliendelea matukio. Nilipotoka jamaa, asi Rafael nani fulani yuko wapi? Ah, jamaa alishaangushwa. Fulani yuko wapi? Alishaangushwa. Fulani yuko wapi? Alishaangushwa. Ah, wote eti ah. Sasa vipi? Ah, sisi tunaendelea tu hivyo hivyo. Njoo basi ungane. Nikamwambia ah, mna nishaokoka tayari bwana.
Mimi ni mwingine kabisa
Mimi mwingine sasa bwana shilingi. Kweli Michael? Nikamwambia kweli ndugu yangu. Wacheni sasa kama wenzenu wamekufa nyinyi mnangoja nini? Nikaacha hiyo sasa nikaendelea na huduma kule nikafanya. Sasa mwanamke akakataa kuja, nikaenda kule mbembeleza kule kuna. Sasa akili ikafunga kuja nyumbani. Nyumbani kule vipi? Lakini mwanamke alishaolewa tayari, kwa alishaolewa.
huku Tanzania.
Yeye ameshaolewa yeye.
Kabla ya tukio la kuja Tanzania, ni tukio gani ambalo ulifanya la kihalifu kule Nairobi ama katika historia ya matukio yako na maisha yako pia? Tukio ambalo ulifanya kubwa kabisa ambalo mpaka leo bado linakukaa kwenye akili na hautaweza kulisahau.
Tukio kubwa kabisa ambalo sitalisahau. Wakati nimeshikwa sasa, nimekalishwa pale chini. Sasa sitasahau yale ambayo siku ile nimeshikwa sasa. Mama sasa nimeona kama mauti umeshanikuta tayari. Hilo sitasahau kwenye tukio ambalo nimeshikwa pale. Kuuawa sijauawa. Sasa nikasema kama sio Mungu kweli, si nilikuwa nimeuawa tayari.
Na tukio gani ambalo kubwa ambalo umelifanya sana kwenye shughuli zako hizi za kihalifu?
Ah, kubwa zaidi ya ni utekaji tu wa magari na kuingia kwenye manyumba, sababu sisi tulikuwa tunaingia kwa matajiri, labda kwa mzungu, kwa wahindi, kwa watu wenye pesa pesa. Tukio kubwa zaidi ni utekaji wa magari, kuingia nyumba za watu, yani Na silaha ambazo tulikuwa nazo, vifaa tunayo kama polisi, tunatembea hata kama kuna wizi wa mchana tunatumia uniform za polisi, tukienda usiku tunavaa nguo tofauti tofauti. Sisi tuna mazingira mbalimbali ya usiku na nguo za mchana zipo. Tunatumia za askari na za kwetu za kawaida. Kwa hiyo kazi tunafanya ilikuwa ni kama hizo sasa.
Ukasema sasa maisha ya kutaka kuanza kurudi Tanzania ilikuwa
Sasa nilipopata nafasi ya kuja nikamwambia mwanamke, weka na watoto wacha niende nyumbani nikasalimie na kuja. Sasa nilipofika tu, nilipotoka mara moja, nilipotoka tu jela moja ndio nikafuata kwa wanahabari hii picha hii. Nilienda mpaka kwa wanahabari wa Nation. Nikapanda kule juu Nairobi, nikamwambia bwana, kuna picha yangu mlinitolea kwenye gazeti.
Nairobi.
Akaniambia kweli eh. Kanihoji pale kama vile nyewe mnanihoji tu. Kweli namna gani eh? Akafinya kompyuta zao, kumbe kumbukumbu iko. Akafinya akafinya. Fina mna ikatoka picha yangu hapo, nikamwambia nipeni hiyo. Leta 130, nikawapa 130 yao. Nikatoa picha yangu nikaondoka. Ndio maana kwa nakumbuka mpaka leo hii. Nikatoa pale kwa wanahabari, nikachukua watu wa Nation pale, nikachukua. Ndio kanihoji tu, kanihoji kama vile nihoji pale. Namna gani maisha ya jela? Namna gani bwana Michael vipi? Kanifuatilia mpaka vile walinifuatilia hata wenyewe. Pale KBC nilipitia, Citizen na Radio Jambo. Na nilipita pia vile.
Ulisumbua sana Kenya.
Wanisumbua sana, wanisumbua sana sana. Wakitaka kujua nini maisha.
Vipi ulifanya?
Sasa nilipokuja huku, nikamwambia Mungu sasa nimeokoka. Maisha nataka mapi? Sasa naomba Mungu nikutumikie. Nataka kukutumikia sasa nifanye namna gani? Naomba kanisa, nitafute kanisa la kiroho linanielewa vizuri. Sasa nimekuja Tanzania sasa. Nikaja Tanzania, basi nikatafuta kanisa. Hii ni TAG. TAG. Kwa tunaabudu pale shuleni, shule ya msingi Kiongozi, tukanunua kiwanja hapa mara moja, tukajenga, tukanunua mara moja moja nini moja basi. Tukapata mpaka sasa hivi natuona tuko hapa. Mimi
Wakati unakuja Tanzania 98 uliondoka ukarudi 2000 na ngapi Tanzania?
14 mpaka 2014.
Kutoka 98 mpaka 2014 uliacha mke na mtoto. Vipi ulikuta hali gani kwenye familia yako?
Nilikuta mke ameshaolewa. Na mtoto nilimkuta mke yuko kwa bwana yake, kijana yuko kwa mdogo wangu. Nilimkuta. Kijana yuko, nimekuta mkubwa sana, nilimwacha na miezi 6. Lakini nimemkuta yani kijana mkubwa ameshamaliza shule hata sekondari, ni kijana mkubwa hata leo ni mkubwa tuko naye. Kwa leo wale wa kule sasa nilipokuja namna sasa ni mawasiliano. 2014 nimekuja, 16 nilienda, 17 nikaenda, 18 nikaenda.
Nairobi.
Kuangalia 19 hii corona imenizuia. Hii corona ilipoanza.
Kule Nairobi umeacha watoto wangapi?
Wawili.
Okay.
Wa kike na wa kiume.
Na ulikuta mke wako huko ameolewa, pengine mkawa na mawasiliano, labda ukampa historia ya maisha yako ilikuwaje Nairobi?
Nimempa. Nimemueleza bwana kwa 1 2 3. Lakini sasa yule si ameshakuwa mke wa mtu. Sasa yule kule naye kuja huko amekataa.
Wa Nairobi kuja Tanzania amekataa.
Sasa ni mawasiliano tu ni kwamba watoto nifanye tu utaratibu. Nije na sasa yeye yaani kwa amesema Tanzania aje. Sasa ikawa sasa nikaona namna gani? Kaza sawa tu, hamna shida, wacha tu nifanye mpango wangu. Sasa ndio sasa kwenye harakati sasa kutafuta mwenza sasa.
Umeshatoka Nairobi, umekuja Tanzania, umekuta yule mke wako ambaye ulimwacha 98 ameshaolewa na kijana ni mkubwa, na umerejea Tanzania.
Shaoleo. Kubwa. Tanzania sasa.
Maisha yako huko yakawaje
Sasa nilipofika Tanzania nikakuta kanisa la kiroho TAG kwa shuleni, tukaabudu pale, tuliponunua kiwanja, ndio tuko hapa sasa hivi sasa.
kwenye kanisa hili?
Ile mimi ni mzee wa kanisa.
Wewe ni mzee wa kanisa sasa
Mchungaji ndio alikuwa sasa anampigia hapa, unakuja? Akasema nakuja kesho. Mimi ni mzee wa kanisa. Kanisa la TAG ndio tunashiriki sasa hapa. Mimi ni mzee wa kanisa.
na umeokoka.
Nimeokoka.
Familia sasa hauna, una familia au
Tuko na kijana tu sasa hivi. Tuko na kijana.
kijana wako yule ambaye ulimwacha na mama yake 98?
Nilimwacha hapa. Tuko naye. Ndio tuko. Sasa ndio na process. Mungu akipenda mwaka huu tafuta kitu.
Utafuta jiko.
Tafuta jiko na.
Na mtoto wako anafahamu historia yako? Ukuwahi kumsimulia?
Sio sana kama hivi.
Okay.
Kidogo kidogo zinga mambo ilikuwa basi hivyo ndio.
Na hapa kijijini pengine wanafahamu historia yako ilikuwaje mpaka sasa?
Wengine wanajua, wengine hawajui.
Okay.
Wengine hawajui, wengine hawajui.
Ni kitu gani ambacho unajutia kwenye matukio yako ama kwenye historia ambayo umetupa, kitu gani ambacho unajutia mpaka sasa?
Lakini mbali kwenda kujutia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kama sio wokovu wangu huu, ningekuwa nimekufa. Yesu pekee yake ameniokoa.
Lakini wokovu si umepata baada ya kwenda jela?
Kwenda jela hiyo. Wokovu baada ya kwenda jela nikapata wokovu kule. Unasema yani kujutia.
Ambayo unajutia matukio ambayo umefanya mpaka sasa hivi unajutia, kwa nini nimefanya kile?
Basi najuta kweli kwa sababu gani? Kwa mambo yaliyofanya kule bwana.
Kipi kikubwa ambacho unajutia?
Matukio,
Kubwa, tukio gani kubwa ambalo unalijutia ambalo unafanya, hii kweli nilifanya mimi, niliwezaje kufanya mimi? Yaani mpaka leo?
Ni vile vile niliisha na wale watu. Wale watu nilikuwa nao pale, ni watu nilikuwa nakaa nao vizuri sana. Lakini mpaka nikuja kuwageuka nikasema jamani, Hii roho ilitoka wapi hii? Ni watu tunafanya nao kazi nzuri. Kwa wananipenda sana wale watu vitezara. Lakini mpaka wamenigeuka hawajaamini, wakasema Michael ni wewe.
Ulivyowasaliti.
Michael ni wewe. Sasa imeshafanyika kwa namna gani? Ndio tukio najutia. Sasa ni kitu gani najutia sana, nikijutia sana. Kwa mahali pale wanafanya kazi nikawasaliti wale wale wanafanya nao kazi pale. Najutia tu, sasa nikasema kweli jamani. Lakini shetani bana, shetani. Shetani kukutawala tu, waache bana. Najutia tu. Na matokeo mengi ambayo tumefanya kuchukua vitu vya watu, vitu tumeingiza shoti ya kutosha bana. Ni kama ilikuwa ni mambo tumeingia kwenye nyumba za watu, kwa Wahindi, kwa Wazungu, kwa Wachina, watu tumefanya matukio, najutia sana yale yote, nikasema imeshapita. Tunaanza kwa sababu mtu anasema ukiwa ndani ya Yesu bana, ya kale yamepita sasa.
Yamepita. Na sasa tunamtumikia Mungu.
Sasa niko hapa namtumikia Mungu kiongozi Misuna hapa. Na sitarudi nyuma. Ni mbele kwa mbele.
Yale matukio Nairobi nini sasa hivi hatuwazi kabisa.
Kule sasa nikienda kule sasa, naenda tu kuangalia familia narudi. Sina shida na mtu sasa.
Na sasa hivi Nairobi ukienda unaenda kama na, kwa sababu tunaona una kitambulisho cha uraia wa Nairobi, wa Kenya.
Sasa hii ina kazi, hata nikitaka kuchoma na choma tu sasa ya nini? Haina kazi kwangu sasa hii. Sababu sasa nilikuja nayo, sasa napeleka wapi? Nimekuja nayo ndio sasa nipeleka wapi? Hii hata nikitaka kutupa nitupe, yani sasa sijui hata mimi sielewi.
Watoto wako wa Nairobi kule mnawasiliana?
Mawasiliano yapo kwa muda, lakini kwa hapa katikati mtandao sijui, lakini sababu nikipiga simu inakataa, lakini hiyo haina shida. Mimi nikitaka kuondoka najua nyumbani naweza enda. Yani mawasiliano ndio inakataa, lakini mawasiliano tu, lakini huwa tunawasiliana kwa muda fulani.
Wewe ni mzee wa kanisa sasa, watumishi wako kanisani wanafahamu historia yako?
Naweza kanisa sasa. Wote wanajua. Wote wanafahamu wote. Sababu ushuhuda lazima nitoe huu.
Okay.
Hata nikienda popote pale mashuleni kila mahali, huu mimi huwa napeleka injili, nashuhudia matukio yangu.
Sawa. Kwa maisha yako haya unatamani watu wajifunze nini?
Kwanza wajifunze kwamba kuacha mabaya wamtumikie Mungu. Waache uovu, waache mabaya, wamtumikie Mungu yake. Mungu ndiye anaweza kubadilisha. Jambazi atabadilika, mlevi atabadilika, sijui nani, yote yanawezekana kwa Mungu. Hakuna kitu Mungu anashindwa kubadilisha. Kama mimi nibadilika, kwako itashindikana namna gani? Watu kwanza wakubali. Wakishakubali, Mungu anafanya kitu, anabadilisha.